Chama tawala nchini Uganda National Resistance Movement NRM kimempitisha rasmi Rais Yoweri Kaguta Museveni kuwa mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Januari 2026. Museveni ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 80 alichukua madaraka mwaka 1986 baada ya mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Endapo atashinda uchaguzi ujao, atakuwa anaingia madarakani kwa muhula wa saba mfululizo, akiendelea kuwa mmoja wa viongozi waliodumu madarakani kwa muda mrefu barani Afrika. Ni muhimu kukumbuka kuwa mwaka 2005 bunge la Uganda likiongozwa na chama cha NRM lilipitisha mabadiliko ya katiba iliyofuta ukomo wa mihula ya urais, jambo lililomfanya Museveni kugombea zaidi ya mihula miwili. Aidha, mwaka 2017 katiba ya nchi hiyo ilifanyiwa tena mabadiliko yaliyofuta kikomo cha umri wa mgombea wa urais, hatua iliyomuondolea kizuizi Museveni kugombea akiwa na umri wa miaka 75. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Januari 2026 kuona kama Rais Museveni atafanikiwa kuendeleza utawala wake au kama Waganda wataamua kuleta mabadiliko katika sanduku la kupigia kura. Hii ni VOT Media, jina langu ni Beka Mlokozi. Usahau kushare, kusubscribe na comment. Sisi wakati wote tumechangamka.